Hizi ni siri za maisha. Imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi, G the Pro. Wakikuona huwezi, waonyeshe unaweza. Fanya kama maharage mabovu. Kabla ya kupikwa, mama aliyaona mabovu, aliyatupa jalalani. Lakini mvua iliponyesha, yaliota. Maharage hayo yasingesikiliza maneno ya mama, leo yasingeota. Ndani ya maharage yaliyooza kuna nguvu ya uhai. Ni suala la maharage yenyewe kuamua. Kadhalika, ndani yako kuna nguvu ya uhai. Ni suala la wewe kuamua. Kilichoumbwa na Mungu kina nguvu ndani yake. Mungu habahatishi. Ukiitwa dhaifu, unakubali wewe ni dhaifu. Hili ni kosa kubwa sana. Ile kuzaliwa tu tayari wewe ni mshindi. Kumbuka, mlitoka kwa baba yako mamilioni ya mbegu, lakini wewe tu uliwashinda wote kuwahi kufika kwenye tumbo la mama yako. Mimba ikatungwa, miezi 9 ikakua, ukazaliwa. Usisubiri nguvu kutoka nje ikuamshe, hiyo itakuua. Tumia nguvu iliyoko ndani yako. Hata yai likipasuliwa na nguvu kutoka nje, hupati kifaranga. Utapata kifaranga yai likijipasua lenyewe kutokea ndani. Kama huamini, vunja yai uone kama utapata kifaranga. Kumbuka, jinsi Mungu anavyokuona ni tofauti kabisa na watu wanavyokuona. Wakikuona umeoza, Mungu anakuona hai. Wakikuona masikini, Mungu anakuona tajiri. Wakikuona wanini, Mungu anakuona wa neema. Waliokusalimia kwa dharau, ipo siku watakusalimia tena kwa dharau kama hutajitahidi. Kamwe usimwamini sana rafiki yako, kwa sababu huyo rafiki yako ana rafiki yake ambaye sio rafiki yako. Kuwa makini sana na rafiki zako, maana wakati mwingine shetani anaweza kuwatumia kuja kula na kumaliza pesa zako, ukidhani marafiki, kumbe wapelelezi ni wapelelezi wa maisha yako. Kuna njia tatu tu za kufanikiwa maishani. Njia hizo ni bahati, kipaji na bidii yenye akili. Jitafute ulipo. Huna bahati, huna kipaji, halafu unalala mchana. Huwezi kuwa serious. Ukisubiri kuamshwa na njaa, maisha yatakupiga. Ukiwa na marafiki watano majambazi, tegemea kuwa jambazi wa sita. Ukiwa na marafiki watano wahuni, tegemea kuwa muhuni wa sita. Na ukiwa na marafiki watano mabilionea, tegemea kuwa bilionea wa sita. Tatizo liko kwenye maskini kupata rafiki bilionea. Kwani ukiona kila mtu anakurushia mawe, usijifariji kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna miti mingine inapigwa mawe kwa sababu inanyoka. Kikubwa, jitathmini, pengine wewe ni mfalme mwenye mkia, ila hujauona tu. Kuwa makini sana na watu wanaosema tuko nyuma yako, maana ukigeuka unaweza usiwakute. Kama kivuli chako mwenyewe ikifika usiku kinakukimbia, vipi huyo mtu mliyekutana barabarani? Ili ufurahie maisha, jifunze kujinyenyekeza na sio kujikomba. Unyenyekevu ni kiwango cha juu kabisa cha matumizi mazuri ya akili. Kujikomba ni kiwango cha chini kabisa cha matumizi ya akili. Moja ya madhara ya kujikomba ni kuishi maisha yako yote ukiwa umepiga magoti. Kabla hujafanya maamuzi, jitahidi kupata ukweli wa jambo kutoka pande zote. Kuna mtu anamchukia baba kwa sababu ya mama alimsimulia ubaya wa baba. Hayajui ya mama yake kwa sababu baba aliyaficha. Mzee mmoja mwenye miaka 82 aliwahi kusema, mwanaume ana maadui wawili. Adui wa kwanza ni mke wake na adui wa pili ni watoto. Ukishindwa kudhibiti hilo, unaweza usifikishe umri mrefu hapa duniani. Mlango mmoja ukifungwa, usihangaike kuufungua, unaweza kuuvunja bure tu. Pitia hata dirishani, maana kisicho riziki hakiliki. Asiyekupenda mwache ende zake, tena mpe na nauli kabisa. Ukimng'ang'aniza atakuvunja. Hata kama umeshafika mbali kiasi gani, ukijua umepotea njia, rudi kuliko kupotea jumla. Kuanza upya si ujinga. Bora uanze upya ufike salama kuliko kuendelea usifike. Kwani haijalishi umri umekwenda kiasi gani, kama una ndoto kichwani, amka ukaitekeleze, kwa sababu umri ni namba tu na uzee ni hisia. Haijalishi mashavu yamelegea kiasi gani, ukitimiza ndoto watayabusu tu. Soma usomavyo, lakini kumbuka, CV ya mwisho ni pesa. Tumezoea kuambiwa eti pesa haiwezi kuleta furaha. Sawa na kubali, lakini ni lini umasikini ulileta furaha? Pesa ni sabuni ya roho, uitafute utakate. Acha kuitafuta ufubae. Halafu pesa isivyokuwa na adabu, ukiikosa unafubaa mwili na akili. Unakuwa mtu wa kukasirika kasirika kweli yani. Saka pesa ule vitamu, vilivyoiva waachie wenye kuni. Ndiyo, Mwenye kuni anakula vilivyoiva, mwenye pesa anakula vitamu. Tengeneza connection na watu, usitengeneze urafiki. Marafiki watakuumiza, maana kikulacho ki nguoni mwako. Sio rahisi rafiki akakubali upate zaidi yake. Furaha ya rafiki uwe kama yeye, kwa sababu ndege wanaofanana huruka pamoja. Na kumpenda asiyekupenda ni uvunjifu wa haki za binadamu. Acha. Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kumshawishi fisi kwamba ndizi ni tamu kuliko mzoga, halafu akakuelewa. Asiyekupenda mwache aende zake, tena mpe na nauli ili awahi, ili upate nafasi ya kutafuta anayekupenda. Angalizo, usiishi bila kupendwa, ni hatari kwa afya yako. Hata kumfukuzia mtoto wa watu mwaka mzima ni uvunjifu wa haki za binadamu. Acheni vijana, Ulaya unashtakiwa. Unapokutana na matatizo, relax, kwa sababu wewe sio wa kwanza kuyapata na wala hutokuwa wa mwisho. Jifunze kuishi nayo, maana utakufa na kuyaacha. Hakuna aliyeshindana na matatizo akaondoka duniani salama. Ile kuishi tu ni tatizo, ndio maana mwisho wake ni kifo. Dunia ina mengi sana, shughulika na unayoyaweza, mengine waachie wenzako. Kuna mtu akiguswa makalio bila ridhaa yake ana mind, lakini huyo huyo ukigusa akili yake hajali kabisa. Kwake makalio ni bora kuliko akili, ndio maana yuko tayari kumsikiliza kila mtu, kusoma kila ujinga. Anaacha watoto wake wanaangalia hadi katuni ya Prince akiolewa, na wakati Prince ni mtoto wa kiume. Sasa siku vijana wake wa kiume wakimletea boyfriend atalalamika. Akili yako ni ya kiwanda kinachozalisha maarifa yatakayokusaidia uonekane mtu mbele ya watu. Ilinde, usikubali ichezewe kizembe. Kama unastiri makalio yako, lakini akili yako unaiacha inachezewa na kila mtu, tambua uko uchi. Ifunike akili yako na kuijaza maarifa sahihi. Kila kinachoingia akilini lazima kikubadilishe, haijalishi unataka ama hutaki. Ukizoea kuangalia matukio ya kutisha, utakuwa mtu wa vitisho tu. Ukipenda kusikiliza watu waliokata tamaa, utakuwa mtu wa kukata tamaa. Ukipenda kusikiliza mbinu za kuchepuka bila kukamatwa, utakuwa mchepukaji mzuri na mashuhuri. Katika maisha, nguvu zina umuhimu, lakini akili ya kujua ni wapi utumie nguvu ndio muhimu zaidi. Kuna meli iligoma kuwaka kwa miezi kadhaa. Kila fundi aliyejaribu kuitengeneza alitoka kapa. Mwenye meli akasikia kuna mzee anaweza kumaliza tatizo, akamfuata na kumleta melini. Mzee akafika na kuanza kuichunguza kuanzia juu hadi chini. Kisha akachukua nyundo yake, akagonga-gonga juu ya injini na kumwambia nahodha awashe. Kuwasha kitu kikaitika. Bosi hakuamini kama lile zoezi la kugonga-gonga ndani ya dakika moja lingewasha meli. Bosi akamwambia, haya mzee, nipe bili. Mzee akasema milioni 20 inatosha sana. Yaani kugonga-gonga tu na nyundo unataka milioni 20? How? Bosi aliwaka sana. Yule mzee akajibu, relax kijana, gharama ya kugonga na nyundo ni 4,000 tu. Kujua tatizo lililopo ni milioni 19,996,000. Jifunze kumaliza migogoro kiungwana. Hauna haja ya kulipuka. Kulipuka ni kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Kuna watu wakipata migogoro wanakwenda kutangaza. Sikiliza, unapoeleza watu madhaifu ya mpenzi wako usidhani unamkomoa yeye. Sana unachokifanya ni kuwasaidia kukuibia huyo mpenzi wako kirahisi kabisa. Kama unavyojua, mapenzi mengi yameanzia kwenye changamoto. Unawatangazia shosti zako kwamba mume wako anahonga sana badala ya kuhudumia familia. Unadhani shosti zako atafanya nini hapo zaidi ya kumwinda mumeo wahonge na wao wale? Kusambaza udhaifu wa mwenzako ni kujipalia makaa. Unawaambia masela wako eti mkeo hatulii. Unadhani watamshauri atulie? Thubutu sana, watatafuta namna ya kutulia na yeye mwenyewe. Mnapozinguana na mwenzako, yamalizeni. Kuna watu ni wazuri sana katika kubadilisha changamoto za mpenzi wako kuwa fursa kwao. Watamla ufe. Na hauhitaji kumharibia mwenzako ili ufanikiwe. Hiyo ni roho mbaya. Usiwe kama nyoka anayeweza kugonga zizi zima la ng'ombe na kuwaua wote, na wakati hawezi kumeza hata mguu mmoja wa ng'ombe. Sikiliza, unapomharibia mwenzako kumbuka huo ni mkopo wenye riba. Jiandae kulipa. Ni sawa tu na kutema mate juu, lazima yakurudie. Mnamo mwaka 1860 katika kampeni za urais Marekani, mgombea Stephen Arnold Douglas akiwa katika mchuano mkali na Abraham Lincoln alisema, jamani, msimchague Abraham Lincoln, ana kilabu cha pombe kali, hafai kuwa rais. Watu wakashangilia sana. Baadaye Lincoln aliposimama kuzungumza akasema, ndugu wananchi, Ni kweli kabisa ninamiliki kilabu cha pombe kali, na kati ya wateja wangu wakubwa ni huyu Stephen Arnold Douglas. Anatumia muda mwingi kunywa pombe badala ya kufanya kazi. Hafai kuwa rais. Siku ya uchaguzi, Abraham Lincoln akashinda urais wa Marekani. Douglas akaangukia pua. Ubaya unaowafanyia watu ni mkopo utakaolipa. Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 15,000 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. M-Pesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21.